Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye wa mwanzo na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ujumbe kwa Pergamo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako kwa Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga na kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Ujumbe kwa Thiatira. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika: haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ujumbe saba ulipelekwa kwa makutaniko ya Kikristo yaliyokuwa katika miji saba ya mkoa wa Asia chini ya utawala wa Kirumi mwishoni mwa karne ya kwanza. Hata hivyo, kulikuwa na makanisa zaidi ya saba katika Asia ndogo, ikiwemo yale ya Kolosai, Troa na Hierapoli. Ukweli kwamba makanisa saba pekee yalichaguliwa unaashiria umuhimu wao wa kimaandishi wa alama, kwa kuwa saba ni namba ya ukamilifu. Hii inaonyesha kwamba waliwakilisha kanisa lote la Kikristo. Maudhui yake yanaweza kutumika kwa ngazi tatu. Matumizi ya kihistoria. Ni muhimu zaidi kukumbuka kwamba ujumbe ule saba ulitumwa kwanza kabisa kwa makanisa yao husika huko Asia Ndogo. Haya yalikuwa makanisa halisi yenye changamoto za kweli. Makanisa haya yalikuwa katika miji muhimu na yenye utajiri iliyokuwa kwenye barabara kuu ya posta inayoyaunganisha chini ya serikali ya Kirumi. Kwa ujumla walifurahia amani na ustawi. Kama ishara ya shukrani na uaminifu kwa Roma, miji kadhaa iliweka ibada ya Kaisari katika mahekalu yao. Ibada ya Kaisari ilikuwa ya lazima kama jukumu la kila raia. Wananchi pia walitarajiwa kushiriki katika matukio ya umma ya mji na kushiriki katika sherehe za kidini za kipagani. Adhabu kali ziliwakabili wale ambao hawakushiriki. Kwa kuwa kuagizwa kwa Kristo, Yohana aliandika kwa makanisa kama mchungaji wao ili kuwasaidia kukabiliana na changamoto za mazingira ya kipagani. Ni muhimu basi kwanza kabisa kugundua namna ujumbe huu ulivyotumika kwa Wakristo wa Asia ambao walipelekewa awali. Matumizi ya ulimwengu mzima. Ingawa ulitumwa awali kwa makanisa ya Asia Ndogo, ujumbe huu haukuandikwa kwa ajili yao pekee, kama vile Paulo alivyoandika barua zake hasa kwa makanisa ya siku zake, lakini bado zina ujumbe wa kudumu kwa vizazi vya baadaye vya Wakristo. Vivyo hivyo, ujumbe kwa makanisa saba una masomo ya thamani yanayohusu Wakristo katika kipindi na vipindi vyote vya historia. Ujumbe huu haukutumwa mmoja mmoja, bali wote pamoja kama barua moja. Ufunuo 1 fungu la 11. Barua yote ilitakiwa isomwe kwa makanisa yote, kwa kuwa kila ujumbe unahitimishwa kwa mwito wa kusikiliza kila ambacho Roho anasema kwa makanisa. Kila ujumbe unahusu pia makanisa yote, ingawa uliandikwa kwa kanisa moja moja. Hivyo basi, ujumbe huu unazungumza na Wakristo wote na unaweza kuwa ujumla kuwakilisha aina tofauti za Wakristo katika vipindi fulani vya historia au katika maeneo tofauti. Kwa mfano, wakati tabia ya jumla ya leo, Ukristo kwa asili ni wa Laodikia, lakini makanisa mengine au Wakristo moja mmoja wanaweza badala yake kuwa na sifa za kanisa la Efeso au Smirna. Matumizi ya kinabii. Kitabu cha Ufunuo hakibainishi kwamba ujumbe ule saba uliandikwa kama historia ya unabii. Hata hivyo, kwa kuwa kulikuwa na makanisa zaidi ya saba huko Asia katika karne ya kwanza na makanisa haya saba tu ndio yalichaguliwa, inaonyesha kwamba kuna kazi za kimaandishi na kielelezo. Pia Ufunuo unadai kuwa kitabu cha unabii, jambo linaloashiria umuhimu wa kinabii na ujumbe huu. Ufunuo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tatu. Hivyo basi, hali za kiroho za makanisa yale saba zinaendana kwa namna ya ajabu na hali za kiroho za Ukristo katika vipindi tofauti vya historia. Haya yote yanaonyesha kwamba ujumbe saba umekusudiwa kutoa kutoka katika mtazamo wa mbinguni muhtasari mpana wa Ukristo kuanzia karne ya kwanza hadi wakati wa mwisho. Tunapotazama ujumbe huu mmoja baada ya mwingine, tutaanza kwa kuchunguza miji ambayo makanisa yale saba yalikuwepo ili kuona jinsi desturi za kipagani zilivyowaathiri Wakristo waliokaa humo. Kisha tutachunguza kwa karibu zaidi kila ujumbe ili kugundua masomo ya thamani yaliyotolewa kwa Wakristo katika siku za Yohana na pia kwa ajili yetu leo. Hatimaye tutaona jinsi kila ujumbe unavyotumika kwa kipindi fulani cha historia ya Kikristo. Kila ujumbe unafuata mtindo mmoja ukiwa na anwani: jambo la kwanza, jambo la pili, utambulisho wa Yesu; jambo la tatu, tathmini ya Yesu juu ya kanisa; jambo la nne, ushauri na onyo la Yesu kwa kanisa; jambo la tano, mwito wa kusikia Roho; na jambo la sita, ahadi kwa washindi. Kwa kulinganisha sehemu sambamba za ujumbe huu, tunaweza kupata ufahamu wa kina zaidi juu ya maana yake. Ujumbe kwa kanisa la Efeso. Ufunuo sura ya pili fungu la kwanza mpaka la saba. Kanisa la kwanza alilolihutubia Yesu lilikuwa Efeso, Selçuk ya leo nchini Uturuki, mji uliokuwa karibu zaidi kati ya miji ile saba na Patmo. Fungu la kwanza linasomeka: kwa malaika wa kanisa lililo Efeso andika haya. Haya ndiyo anenayo yeye mwenye kushika nyota saba mkononi mwake, katika mkono wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Nawe umewajaribu wale wajisemao kuwa mitume, kumbe sio, ukawaona kuwa waongo. Tena umevumilia na kubeba na umebeba taabu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Mji wa Efeso ulikuwa ni mji mkuu wa mkoa wa Asia. Ulikuwa mji wa nne kwa ukubwa katika dola ya Kirumi, ukiwa na idadi ya watu wapatao robo milioni. Ulikuwa kwenye bahari ya Aegea, katika mdomo wa mto Cayster, na pia kwenye makutano ya barabara kuu mbili za kibiashara. Huu ulikuwa mji wa kikosmopolitan uliotambulika kama lango la kuingia Asia. Mji huu ulikuwa kituo maarufu cha kisiasa, kibiashara na kidini. Ulikuwa umejaa majengo ya umma na biashara, yakiwemo mahekalu, kumbi za michezo, viwanja vya mazoezi, mabwawa ya kuogelea na nyumba za kahaba. Pia ulikuwa makao ya michezo ya Panionia. Mashindano haya ya kila mwaka ya michezo yalivuta watu kutoka Asia yote kuja Efeso. Ndani ya mji kulikuwa na mahekalu mawili yaliyotengwa kwa ibada ya Kaisari. Zaidi ya hayo, yapata mahekalu 15 ya miungu mbalimbali yametambuliwa katika mji huu wa karne ya kwanza. Efeso pia ulijulikana kwa mambo ya uchawi na sanaa zake. Rejelea Matendo sura ya 19 fungu la 19. Fahari kuu ya mji huu ilikuwa utukufu wa hekalu la Artemi au Diana kwa Warumi, lililohesabiwa kuwa mojawapo ya maajabu saba ya ulimwengu wa kale. Hekalu hili lilivuta mahujaji kwa wingi kila mwaka kwa ajili ya sherehe za Artemisia. Biashara kubwa ya ufinyanzi na fedha ilihusishwa na hekalu hilo, jambo lililochangia utajiri wa mji. Hekalu hilo pia lilitumika kama hazina ya mali na fahali na mahali pa hifadhi ya wahalifu waliokimbia. Lilikuwa na nafasi muhimu katika maisha ya kijamii ya mji. Hata hivyo, mji huu ulijulikana sana kwa uasherati na ushirikina ulioonekana umejaa wahalifu. Ndani ya mji huu ndipo palipokuwa na kanisa lenye ushawishi mkubwa zaidi katika mkoa mzima. Kanisa hili lilianzishwa na Paulo alipohubiri huko kwa muda wa miaka 3 na likakuwa haraka, likawa kituo muhimu cha Ukristo wa mwanzo. Matendo sura ya 19. Wakati Ufunuo uliandikwa, kanisa hili lilikuwa bado thabiti katika imani na lilikuwa limehifadhi usafi wa Injili. Huenda pia Efeso ndilo lilikuwa makazi ya Yohana kabla na baada ya uhamisho wake. Wakristo waliokuwa wakiishi Efeso walipitia aina zote za shinikizo kutoka kwa wapagani. Hii ilihusisha upinzani wa moja kwa moja kutoka kwa wapagani na mashtaka ya kukataa kushiriki ibada za kipagani. Walishtumiwa kwa ukafiri kwa sababu ya kukataa kumwabudu Kaisari na miungu ya kipagani. Pia walihusishwa na unyama wa kula watu kutokana na meza ya Bwana. Hadithi zilizokuwa zikienezwa ziliwashtaki Wakristo kwamba walikuwa wakitoa watoto kafara kwenye ibada zao, kisha kula nyama zao na kunywa damu zao. Kwa sababu ya mambo haya, Wakristo walikabiliwa na hatari ya kupoteza hadhi yao ya kisheria mjini humo, kukumbwa na upweke wa kijamii na hata mateso. Ujumbe wa Yesu kwa kanisa. Na hapa ndipo simulizi linaendelea kueleza ujumbe wenyewe wa Kristo kwa kanisa la Efeso. Yesu anajitambulisha kwa kanisa la Efeso kama yeye azishikaye zile nyota saba mkononi mwake, katika mkono wake wa kuume, aendaye katikati ya vile vinara saba vya taa saba vya dhahabu. Ufunuo sura ya 2 fungu la 1. Jambo linaloonyesha uwepo wake katika kanisa na ujuzi wake juu ya hali ya mahitaji yake. Yesu analisifu kanisa kwa sifa kadhaa kuu. Licha ya kuishi katika mazingira ya kipagani na kuzungukwa na mtindo wa maisha wa kipagani pamoja na maovu ya kimaadili, washiriki walifanya kazi kwa bidii kuonesha uvumilivu kwa ajili ya Injili. Pia walisimama imara mbele ya mateso, hata chini ya shinikizo kutoka nje hawakuchoka. Kanisa lilikuwa imara katika mafundisho ya kweli, likitumia hekima katika kuwapima mitume wa uongo na kutokuvumilia mafundisho yao ya uongo katikati yao. Ufunuo sura ya 2 fungu la 2 mpaka la 3. Washiriki hasa walipinga desturi za Wanikolai. Ufunuo sura ya 2 fungu la 6. Haijulikani kwa hakika hawa walikuwa kina nani. Baadhi ya waandishi wa Kikristo wa mwanzo wanasema walikuwa wafuasi wa uzushi wa Nikolao wa Antiokia, mmoja wa mashemasi saba wa kanisa la Yerusalemu, ambaye hatimaye aliangukia katika mafundisho ya uongo. Matendo sura ya 6 fungu la 5. Wao walihubiri mchanganyiko na kuambatana na desturi za kipagani ili kuepuka usumbufu na mateso yaliyohusiana na upweke wa kijamii na mateso yaliyokuwa yanakuja. Wanikolai pia wametajwa katika ujumbe wa kanisa la Pergamo, ambapo wameunganishwa na kikundi kingine cha uzushi, wafuasi wa mafundisho ya Balaamu.
Ufunuo sura ya 2 fungu la 14 mpaka 15. Miongo kadhaa kabla ya haya, Paulo aliwaonya Waefeso kwamba wataondoka watu miongoni mwenu wakisema maneno yenye kupotosha ili kuwavuta wanafunzi wawafuate wao. Matendo sura ya 20 fungu la 30. Unabii huu sasa ulikuwa umetimia. Hata hivyo, kanisa halikuvutwa na mafundisho haya ya upotovu. Liliweka jitihada kubwa za kulinda usafi wa Injili na kuzuia uongo kuwapotosha washiriki wake. Si muda mrefu baada ya Ufunuo kuandikwa, Ignasio, askofu wa Antiokia, aliandika barua kwa Waefeso ambamo aliwasifu vivyo hivyo kwa msimamo wao wa ujasiri katika kushikilia ukweli. Pamoja na sifa hizi zote, kanisa hili la bidii na uaminifu lilikuwa na dosari kubwa. Lilikuwa linaporomoka katika upendo. Katika siku zake za mwanzo, Wakristo wa Efeso walijulikana kwa imani yao katika Bwana Yesu na upendo wao kwa watakatifu wote. Lakini miongo michache baadaye, upendo huo ulikuwa unafifia. Kwa kuweka msisitizo wote katika matendo sahihi na mafundisho ya kweli, washiriki walikuwa wanapungua katika upendo wao kwa Kristo, na matokeo yake upendo wao kwa wenzao pia ulififia. Dini yao ikawa ya kisheria na isiyo na upendo. Walikuwa wanafanya mambo yaliyokuwa sahihi, lakini matendo yao yalikuwa baridi, yakiwa hayana upendo wa Kristo na kwa wanadamu wenzao. Hali ya kanisa la Efeso inaakisi hali ya Israeli kabla ya uhamisho, ambapo kwa maneno ya Yeremia walipoteza upendo wa dhati na kujitolea waliokuwa nao kwa Mungu katika siku za mwanzo. Yeremia sura ya 2 fungu la 2. Watu wa Israeli waliwekwa kuwa mashahidi wa Mungu waliobeba nuru ya ulimwengu. Hata hivyo, katika historia yao baadaye walikataa upendo wao kwa Mungu, wakawatendea vibaya na kuwatesa wanadamu wenzao. Matokeo yake, Mungu aliondoa heshima ya kuwa watu wake waliobeba nuru. Adhabu sawa ingeweza pia kutokea kwa kanisa la Efeso. Kama kanisa halitaakisi upendo wa Mungu, linapoteza sababu yenyewe ya kuwako kwake. Liko katika hatari ya kuondolewa kinara chake cha taa mahali pake. Ufunuo sura ya 2 fungu la 5. Sawa na jinsi Israeli ya kale walivyopoteza heshima hii, Yesu analihimiza kanisa kwa maagizo matatu: kumbuka daima, tubu na fanya matendo ya kwanza. Ufunuo sura ya 2 fungu la 5. Kwanza, Waefeso walipaswa kukumbuka daima. Kama maandiko ya Kigiriki yanavyoonyesha, hawakuwa wamesahau uhusiano waliokuwa nao na Kristo hapo mwanzo, bali walishindwa kuendelea katika huo. Kwa kukumbuka upendo wa dhati waliokuwa nao kwa Kristo na wao kwa wao uliojaa mioyoni mwao walipoipokea Injili, wangeweza kutambua hali yao ya kiroho ya sasa. Kisha walipaswa kutubu. Toba katika Biblia inamaanisha mabadiliko makubwa ya maisha. Yesu anawaita Waefeso waachane na hali yao ya sasa na wamrudie Mungu. Katika mji huu kulikuwa na mahekalu mawili yaliyojengwa kwa ajili ya ibada ya Kaisari. Aidha, yamegunduliwa takriban mahekalu 15 ya miungu mbalimbali katika mji huu wa karne ya kwanza. Efeso pia ulijulikana kwa mazoea ya kichawi na sanaa. Linganisha Matendo ya Mitume sura ya 19 fungu la 19. Fahari kuu ya mji huu ilikuwa hekalu la Artemi au Diana kwa Warumi, mojawapo ya maajabu saba ya dunia ya kale. Hekalu hili liliwavutia mahujaji wengi kila mwaka wakati wa sherehe za Artemisia. Aidha, biashara kubwa ya ufundi wa fedha ilikuwa imeunganishwa na hekalu hili, ikiongeza utajiri wa mji. Hekalu pia lilitumika kama hazina na mahali pa hifadhi kwa wakimbizi na wahalifu, na lilihusiana kwa karibu na maisha ya jamii. Hata hivyo, mji huu ulikuwa maarufu kwa uasherati na ushirikina. Ulionekana kama umejaa wakosaji. Ni katika mji huu ndipo kulikuwako na kanisa lenye ushawishi mkubwa katika jimbo la Asia. Kanisa hili lilianzishwa na Mtume Paulo alipohudumu huko kwa miaka mitatu, na likakuwa haraka likawa kitovu muhimu cha Ukristo wa awali. Matendo sura ya 19. Wakati kitabu cha Ufunuo kikiandikwa, kanisa hili lilikuwa bado imara katika imani na limehifadhi usafi wa Injili. Pengine pia hapo ndipo Mtume Yohana aliishi kabla na baada ya uhamisho wake. Onyo kwa kanisa la Efeso ni onyo la daima kwa Wakristo wote. Wale ambao wasiwasi wao mkuu ni kutenda yaliyo sahihi, wakumbuke daima kiini cha Injili ni upendo wa Mungu. Washindi, yaani wale wanaoisikiliza na kuifuata na kufuata shauri la Kristo, hupokea ahadi ya kula matunda ya mti wa uzima ulio katika paradiso ya Mungu. Ufunuo sura ya 2 fungu la 7. Baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, walizuiwa kula matunda ya mti wa uzima. Lakini sasa wale waliokuwa Efeso Ambao watabaki waaminifu na kutoshiriki katika desturi za kipagani wataruhusiwa kula matunda ya mti huo katika Edeni iliyorejeshwa. Ufunuo sura ya 22 fungu la 2. Hali ya kanisa la Efeso inalingana vema na hali ya kiroho ya kanisa kwa ujumla katika karne ya kwanza. Karne ya kwanza ilijulikana kwa upendo na uaminifu kwa Injili, lakini kufikia wakati wa Yohana anaandika katika kitabu cha Ufunuo, kanisa lilikuwa limeanza kupoteza moto wa upendo wake wa kwanza na hivyo kuanza kuacha kiurahisi usafi wa Injili. Kanisa la Smirna. Ufunuo sura ya 2 fungu la 8 mpaka la 11. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa akafufuka tena. Najua mateso yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri, na kufitiniwa na wale wajidaio kuwa Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mateso yatakayokupata. Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtapata dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mji wa Smirna ulikuwa ni mji mwingine muhimu ulio karibu na Efeso. Eneo lake kijiografia liliufanya ujulikane kama mji wenye bandari rahisi na salama zaidi kuliko miji mingine yote ya kibiashara huko Asia. Pia mji huu ulikuwa katika njia kuu ya kuelekea Frigia na Lidia, jambo lililofanya kuwa njia muhimu ya biashara inayounganisha Ugiriki na Asia. Eneo lake, biashara na ardhi yenye rutuba vilifanya Smirna kuwa mji tajiri sana wenye wakazi wapatao 200,000. Mji huu pia ulikuwa kituo cha kisiasa, kidini na kitamaduni. Uliweka fahari yake katika uwanja wake maarufu, maktaba na jumba kubwa la michezo ya umma theater, lililokuwa na viti vya watu 20,000. Kwa sababu ya utajiri wake na uzuri wake wa kipekee, mji huu ulijitangaza kuwa utukufu wa Asia. Pia ulijulikana kwa sayansi na viwanda vya tiba vilivyoendelea pale. Smirna ilijivunia pia kwamba ilikuwa mahali pa kuzaliwa kwa mshairi mashuhuri wa mashairi ya kale Homer. Smirna ilikuwa na hadhi ya kuwa mji huru. Uhusiano wake maalum na Rumi uliufanya upewe fursa nyingi. Seneti ya Kirumi iliupa mji huu heshima ya kujenga hekalu kwa heshima ya Kaisari Tiberio. Hii ilifanya Smirna kuwa kituo cha ibada ya kifalme. Mwishoni mwa karne ya kwanza na baadaye, ibada ya Kaisari ikawa ya lazima kwa raia wote. Kama ishara ya uaminifu, kila raia alipaswa kwenda hekaluni mara moja kwa mwaka na kufukiza uvumba mbele ya sanamu ya Kaisari na kutangaza, Kaisari ni Bwana. Wale waliotimiza sharti hili walipatiwa cheti kilichowaruhusu kuajiriwa au kufanya biashara. Wale waliokataa walikumbana na mateso na hata kifo. Hali hii inaeleza kwa nini Wakristo wa Smirna walikumbana na mateso, kwa kuwa hawakushiriki katika ibada za Kaisari wala desturi za kipagani. Walipoteza hadhi ya kisheria, wakateswa na wengine hata kuuawa. Ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Smirna. Yesu anajitambulisha kwa kanisa la Smirna akisema, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, niliyekufa nikaishi tena. Ufunuo sura ya 2 fungu lile la 8. Sifa hizi za Yesu zinaendana vema na hali walionayo. Waumini wa kanisa hili walikuwa wakipitia mateso na walitarajia mateso makali zaidi mbele yao. Yesu anawajia kama yeye anayeelewa hali yao, kwa kuwa naye aliteswa hata kufa. Ataendelea kuwa pamoja nao katika majaribu yao ili kuwategemeza. Kwanza, Yesu anayajua mateso yao. Neno la Kigiriki lililotumika kwa mateso linamaanisha shinikizo la mzigo linalobana na kukandamiza. Pili, walikuwa katika umaskini wa hali ya juu. Umaskini wa waumini wa Smirna, hawa walikuwa maskini sana, hawakuwa na kitu chochote. Umaskini wao ulitokana na mateso yaliyokuwa na waliokuwa wakipitia. Kwa sababu ya uaminifu wao kwa Kristo, washiriki wengi wa kanisa walitengwa, walipoteza ajira zao na wengine wakawekwa gerezani au kuuawa. Hata hivyo, licha ya umaskini wao wa mali za kidunia, Wakristo wa Smirna walikuwa tajiri katika neema na imani. Kufitiniwa na Wayahudi. Yesu pia anataja kashfa za ufitina wa hila kutoka kwa Wayahudi, jambo lililochangia sana mateso yao. Wayahudi katika dola ya Kirumi kwa kawaida walikuwa wamepewa ruhusa ya kutoshiriki ibada ya Kaisari wala miungu ya kipagani. Lakini mwishoni mwa karne ya kwanza, Wayahudi wa Smirna walijikuta katika hali ngumu Mbele ya viongozi wa mji. Kwa kuwa Warumi mara nyingi waliwachanganya Wakristo wa awali na Wayahudi, basi Wayahudi walitaka kujitenga na Wakristo. Kwa hiyo waliwasingizia Wakristo kwa viongozi kwa mashtaka ya uongo na kuwachochea wenye mamlaka wawatese. Ingawa walijiona kama sinagogi la Mungu, kwa kweli walikuwa sinagogi la Shetani, kwa kuwa walitumiwa na Shetani kuumiza watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 2 fungu la 9. Onyo na faraja ya Yesu kwa kanisa la Smirna. Wakristo wa Smirna waliishi katika hofu ya kila mara kuhusiana na hatima yao ya baadaye. Yesu kwa upole aliwaonya, msiogope. Ufunuo sura ya 2 fungu la 10. Kama maandiko yanavyosema, katika pendo hamna hofu, pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 18. Walikuwa karibu kukabiliana na majaribu makubwa zaidi na kifungo kwa kipindi cha siku 10, kama vile siku 10 za kujaribiwa kwa Danieli na rafiki zake kule Babeli. Danieli 2 fungu la 12 na 15. Hata hivyo, Yesu aliwahimiza waendelee kuwa waaminifu hata kufa, naye atawapa taji ya uzima. Ufunuo sura ya 2 fungu la 10. Taji inayozungumziwa hapa ni ile ya matawi iliyotolewa kwa mshindi katika michezo ya kale ya Olimpiki. Lakini taji ambayo Yesu anawaahidi waaminifu wa Smirna ni uzima wa milele utakaotolewa katika kuja kwake mara ya pili. Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 8. Kama Yakobo alivyoandika, heri mtu avumiliaye majaribu, maana akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima aliyowaahidi Bwana wale wampendao. Yakobo sura ya 1 fungu lile la 12. Ahadi kwa washindi. Washindi katika Smirna walipewa ahadi kwamba hawataumizwa na mauti ya pili. Ufunuo sura ya 2 fungu la 11. Kifo cha kwanza cha kimwili ni usingizi wa muda mfupi na sio msiba wa kudumu kwa sababu ya tumaini la ufufuo. Kifo cha pili ndicho cha kuogopwa, ni mauti ya milele ambacho hakitakuwa na ufufuo. Yesu aliwaonya wafuasi wake, msiwaogope wauao mwili wasioweza kuua roho, bali mwogopeni yule awezaye kumwangamiza na kuangamiza roho na mwili katika jehanamu. Mathayo sura ya 10 fungu la 28. Uzoefu wa kanisa la Smirna unalingana na mateso makali ya Wakristo katika dola ya Kirumi katika karne ya pili na ya tatu. Hizo siku 10 za Ufunuo sura ya 2 fungu la 10 zinazotajwa katika jumbe na ujumbe huo zinaweza pia kutafsiriwa kiunabii kuwa zinahusu mateso makali yaliyosababishwa na mateso ya Diocletian na yakaendelea chini ya mrithi wake Galerius katika AD mwaka wa 303 mpaka 313 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Kwa namna hii, katika kanisa la Smirna linaweza kuwakilisha kipindi katika historia ya kanisa kuanzia mwanzoni mwa karne ya pili hadi takriban mwaka wa 313, wakati Konstantino Mkuu alipoitoa amri maarufu ya Milani iliyowapa Wakristo uhuru wa kuabudu. Ufunuo sura ya 2 fungu la 12 na 17. Kanisa la Pergamo. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Najua unakokaa, palipo na kiti cha enzi cha Shetani, nawe unalishika jina langu, wala hukuikana imani yangu hata siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa kwenu. Hapo Shetani akaapo. Lakini nina mambo machache juu yako, kwa kuwa huko unao wale washikao mafundisho ya Balaamu aliyemfundisha Balaki kuweka kikwazo mbele ya wana wa Israeli, ili wale vitu vilivyotolewa kwa sanamu ya kuzini. Kadhalika nawe unao hao washikao mafundisho ya Wanikolai. Basi tubu, na la sivyo naja kwako upesi, nami nitapigana nao kwa upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa ile mana iliyostilika, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayepokea. Pergamo ulikuwa mji mkuu wa mkoa wa Asia kwa zaidi ya karne mbili na nusu, ingawa Efeso pia ilidai heshima hii. Mbali na umuhimu wake wa kisiasa, Pergamo ilijulikana pia kama kituo cha maarifa katika ulimwengu wa Kigiriki wa Helenisti. Maktaba yake maarufu yenye vitabu karibu 200,000 ilikuwa maktaba ya pili kwa ukubwa baada ya ile ya Alexandria. Mji huu pia ulikuwa nyumbani kwa Galen, daktari mashuhuri wa ulimwengu wa kale aliyesomea katika shule ya tiba ya Asclepius. Pergamo pia ulikuwa kituo kikuu cha kidini. Ulikuwa mji wa kwanza katika Asia kukumbatia ibada ya kifalme na kujenga hekalu kubwa kwa heshima ya Kaisari Augusto. Kama Ilivyokuwa Smirna. Ibada ya Kaisari ilikuwa ya lazima Pergamo. Raia walipaswa kufukiza uvumba mbele ya sanamu ya Kaisari na kutangaza Kaisari ni Bwana, ili wapate cheti kwa kuwawezesha kufanya kazi au biashara. Kukataa kufanya hivyo kulimaanisha kupoteza hadhi ya kisheria na kukumbana na mateso. Mji huu pia ulijulikana kwa mahekalu yake makuu ya Zeus, Athena, Dionisio na Asclepios. Juu ya ngome ya mji Acropolis palisimama madhabahu kubwa ya Zeus. Sehemu yake ya katikati ipo leo kwenye Pergamon Museum huko Berlin. Karibu na mji kulikuwa na jumba kubwa la Asclepios, mungu wa Kigiriki wa uponyaji. Asclepios alijulikana kama mwokozi na alionyeshwa kwa mfano wa nyoka, alama ambayo hadi leo inatumika katika taaluma ya tiba. Wakati wa Yohana, hekalu la Asclepios lilipata umaarufu mkubwa. Watu walikuja toka sehemu mbalimbali za ulimwengu kutafuta kuponywa na huyu mungu mwokozi. Hii ilifanya Pergamo iwe Rhodes ya mkoa wa Asia. Mambo haya yote yaliwafanya Wakristo wa Pergamo wakabiliane na hali ngumu sana. Walizungukwa na upagani na mahekalu yake ya kifahari. Waliishi katika mazingira yaliyokuwa maadui wa imani yao. Kila siku waliona moshi ukipanda kutoka kwenye madhabahu ya Zeus iliyokuwa juu ya mji ikitawala eneo lote. Walisikia pia simulizi za miujiza ya uponyaji kutoka Asclepion, kituo cha tiba cha Asclepios, wakati ambapo miujiza ilikuwa ikipungua miongoni mwao. Kwa sababu hiyo, mji huu ulitajwa kuwa mahali shetani anakaa na kiti cha enzi cha shetani. Ufunuo sura ya 2 fungu la 13. Mambo haya yote yaliwafanya Wakristo wa Pergamo wakabiliane na hali ngumu sana. Walizungukwa na upagani na mahekalu yake ya kifahari. Waliishi katika mazingira yaliyokuwa maadui wa imani yao, na kila siku waliona moshi ukipanda kutoka kwenye madhabahu ya Zeus iliyokuwa juu ya mji wa eneo lote. Ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Pergamo. Yesu anajitambulisha kwa Wakristo wa Pergamo kama yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Ufunuo 2 fungu la 12. Gavana wa Kirumi aliyekuwa Pergamo alikuwa Ius Gladii, haki ya upanga, yaani mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo. Hakika gavana wa Kirumi alitumia mamlaka yake dhidi ya Wakristo. Hata hivyo, Yesu analiahidi kanisa kwamba nguvu juu ya uhai na mauti ni zake pekee. Ufunuo 1 fungu la 17 mpaka 18. Wanadamu wanaweza kudai kuwa na nguvu hizo, lakini neno la mwisho ni la Yesu. Katika dunia mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 16 fungu la 33. Yesu aliwaambia Wakristo wa Pergamo kwamba alijua wanaishi katika mahali palipokuwa maadui dhidi yao. Walikaa katika mji alimoishi shetani na ambapo kulikuwa na kiti chake cha enzi, yaani katika makao makuu ya shughuli za kishetani. Hata hivyo, wengi wao walibaki thabiti katika uaminifu wao kwa Kristo. Walitengwa katika jamii kwa sababu hawakukubali ibada ya kifalme wala kuheshimu miungu na desturi za kipagani. Baadhi yao wamelipa uaminifu wao kwa Kristo kwa maisha yao. Antipa, Mkristo mashuhuri, aliuawa na gavana wa Kirumi kwa sababu ya uaminifu wake kwa Kristo. Lakini si Wakristo wote wa Pergamo walibaki waaminifu. Wengine walilegea na kuunganisha Ukristo wao na desturi za kipagani. Walihusiana na makundi mawili, Wanikolai na wale waliokuwa wanashikilia mafundisho ya Balaamu. Ufunuo 2 fungu la 14 mpaka 15. Ukweli kwamba Yesu anawataja pamoja unadokeza kwamba walihusiana. Kwa hakika majina Balaamu kwa Kiebrania na Nikolaos kwa Kigiriki yote yanamaanisha anayeshinda mataifa, kama vile Balaamu alivyowashawishi Waisraeli walipokuwa njiani kuelekea nchi ya ahadi kuingia katika mahusiano yasiyofaa na wanawake wa Moabu na kuabudu sanamu, Hesabu 31 fungu la 16. Vivyo hivyo watu hawa waliwashawishi Wakristo wenzao kuepuka mateso kwa kufanya maafikiano kuhusu ibada ya kifalme na kushiriki katika sherehe za kipagani. Ufunuo 2 fungu la 14. Wakati kanisa la Efeso lilipinga kwa nguvu mafundisho ya walimu hawa wa uongo, Ufunuo 2 fungu la 6, walimu hawa waliweza kupata wafuasi miongoni mwa washiriki wa Pergamo. Yesu anahimiza kanisa lisikubaliane na desturi za kipagani za kidini. Anahimiza na kulihimiza litubu. Wakiendelea bila kutubu na kuacha njia yao, hukumu iko karibu. Kristo anakuja kupigana nao kwa upanga wa kinywa chake. Ufunuo sura ya 2 fungu la 16. Kama vile Balaamu pamoja na wale aliowapotosha katika dhambi walivyouawa kwa upanga, Hesabu 31 fungu la 8, 25 fungu la kwanza na la 9, ndivyo hukumu kama hiyo itakapowakuta wa Balaamu na wa Nikolai. Njia pekee ya kuepuka hukumu hiyo ni kutubu na kufanya mabadiliko ya dhati kwa uhusiano wao na Kristo. Washindi huko Pergamo ambao walikataa kushiriki katika desturi za kipagani walipewa ahadi ya kupata nafasi ya kula mana Mkate wa malaika. Zaburi 78 fungu la 25. Kwa sababu ya kukataa kushiriki katika ibada ya kifalme, walinyimwa cheti chenye majina yao kilichotolewa na gavana wa Kirumi. Hata hivyo, Yesu aliwaahidi jiwe jeupe lenye jina jipya lililoandikwa juu yake, likiwapa heshima na haki za kipekee zinazozidi starehe zote za maisha ya kipagani. Hali ya kanisa la Pergamo inawakilisha hali ya kanisa kwa ujumla katika kipindi kilichofuata uongofu wa Konstantini Mkuu, Constantine the Great, kuingia katika Ukristo mnamo mwaka wa 313 baada ya Kristo. Kanisa liliposhinda mapambano yake dhidi ya upagani, Wakristo hawakuhitaji tena kuogopa mateso au shinikizo kutoka nje. Hata hivyo, wengi kanisani walichagua kukubaliana na upagani. Falsafa na desturi za kipagani ziliingia ndani ya kanisa, hatua kwa hatua zikibadilisha Biblia kama chanzo cha mafundisho na imani. Ingawa Wakristo wengi walibaki imara na waaminifu kwa Injili katika kipindi hiki, karne ya 4 na ya 5 zilishuhudia kuporomoka kwa kiroho na kuanguka kwa imani, ambapo kanisa lilipambana na jaribu la kufanya mapatano na upagani. Sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo inaelezea historia ya makanisa matatu: kanisa la Efeso, kanisa la Smirna na kanisa la Pergamo. Tumejifunza na tumekumbushwa kwa njia ya historia kwamba Wakristo wa makanisa haya hawakukubaliana na kufanya mapatano na upagani na desturi za ibada za kipagani, lakini ndani yao kuna washiriki ambao waliamua kukubaliana na imani hizo na wakamwacha Kristo. Tunakumbushwa nyakati hizi kutoka katika madhehebu na kutoka katika kanisa Katoliki ambalo ndiyo chanzo na Babeli mkuu, mama wa makahaba, na kutoka huko madhehebu mengine ya Jumapili yameendelea kutunza Jumapili na desturi zingine za kishirikina, za kifedhuri na za kikafiri. Na hivyo kitabu cha Ufunuo kina wito kwangu na kwako wewe ambaye bado umedumu kushikilia ibada hizo za kipagani za sanamu, kutoka huko na kuwa mwaminifu hata kufa nyakati za siku za mwisho. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno hili. Endelea kufuatilia programu zetu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kitakachofuata baada ya series hii. Mungu akupe neema yake na Mungu akupe nguvu ya kukielewa kitabu cha Ufunuo, maana ni kitabu cha wakati huu tunaoishi. Tunaishi nyakati za mwisho, udanganyifu mkuu umeenea, lakini sisi tutadumu katika Biblia. Biblia kitabu kilicho kitakatifu, na ikiwa mafundisho yake ndiyo yalitoka kwa Yesu yakaandikwa humo, hayo ndiyo inapaswa kuyafuata. Turudi katika amri 10 za Mungu katika kuitunza Sabato yake takatifu na kukimbia ibada ya sanamu, ibada ya Jumapili. Bwana na atubariki sote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.